George Natembeya has expressed strong disapproval of the national government's plan to reclaim certain devolved functions of the county government. According to the governor, the national government's actions have deliberately had hindered county operations by withholding the allocated county share. This move appears to be a strategic maneuver aimed at gradually assuming control over county functions. Governor Natembeya made these remarks during a commissioning event in Kitale, where the county administration is embarking on an ambitious project to construct 800 kilometers of roads across the county.
Tunataka tufanye kazi na rais wetu, maana Kenya iko na rais mmoja tu anaitwa Ruto. Sisi tulikuwa ni watu wa Azimio, tulipigia Raila kura, tulikampenia yeye, lakini sasa tuko na rais mmoja. Lakini pia wakati mambo sio mazuri, lazima tuseme ukweli. Kwa sasa wamechukua pesa yote ya afya, wamebaki nayo na Nairobi. Mambo ya afya imegatuliwa. Ndio naona kujenga dispensary hapa, mheshimiwa huyu Eric anapambana, anapata pesa kidogo, anachimba choo, angoje mwaka ingine ndio aweke karumu kamoja. Pesa yote iko Nairobi. Mpaka wanataka kuja kulipa CHP, madaktari ambao ni mashinani, watu wenyewe tumechagua ndio wanataka kuwalipa hao. Pesa yote iko Nairobi. Pesa ya barabara badala ya kuja hapa, roads ziko devolved. Wameleta barabara zote wametuwekea, wamebaki na pesa wapi? Nairobi. Adikera, Kura, Kenya, ingine road maintenance ile ilikuwa ya county, wanapeleka kwa constituency. Watu waache ku blackmail president huko na ku blackmail, usipotupatia hii, oh tutafanya hivi. Sasa anashinda tu akipatia hawa pesa, anapatia hawa pesa, na hapa chini watu wanahangaika, wanaanza kufa. Cooperatives ndio wanataka kuchukua. Mambo ya maji wanataka kuchukua. Mambo ya hospitali wanataka kuchukua. Sasa wakati zitabaki na nini?
Trans